Mimi naitwa Kenneth Misheni, ni msimamizi wa uguzi katika kaunti ya Tharaka Nithi, na tumekuja hapa katika shule ya Karigini Day Secondary School sababu tuliweza kupata ripoti asubuhi mapema ya kwamba kuna wanafunzi waliweza kunywa kemikali ambayo inaitwa ethanol kutoka kwa mahabara ya shule. Tulifika hapa asubuhi na tukapata ni kweli, siku ya Alhamisi jioni wanafunzi waliweza kuingia katika mahabara na wakaweza kupata mahali hiyo chemical ilikuwa imewekwa. Wanafunzi 13 ndio waliweza kunywa hiyo ethanol, wakiwemo wavulana tisa na wasichana watatu. Kufikia leo asubuhi, wawili walikuwa wamezidiwa na ndipo waliweza kuripoti, wakakimbizwa katika Chuka County Referral Hospital, na wao wawili walikufa tu punde walipofika hospitali, hawakuweza kuokolewa maisha yao. Tumewapata wengine saba ambao wameathiriwa na hiyo dawa, wengine walikunywa kiasi kikubwa, na hao saba ndio tunapeleka katika hospitali ndio waweze kuchunguzwa zaidi na waweze kuwekwa katika matibabu. Tunasema rambirambi zetu kwa hizo jamii ambazo zimepoteza watoto wao, hasa wakati huu wa karibu kufanya mtihani.
Okay, maybe,
Kwa wa kidato cha nne.
Okay, maybe daktari unaweza
Kabarathiite cibitari, actually bataomba gukinya cibitari, tutiuga ni barari bakureceive matibabu no mariku, nontu barakirite ugu mwanka the last minute. Yes, na ni tukwirwa mwanka igoro barari in stable condition, gwakinya kiogoro bambire kuuga ni bakwigua ntuma. Although ni tukwirwa uu umwe ni anywire kiasi kinene mwanka muthenya uu ena.